Yes, mambo vipi? Tuko na shabiki wa Azam hapa. Mambo vipi kaka?
E bwana, fresh zaidi ya fresh.
Kwa majina ni nani?
Kwa majina naitwa Abu Azamu, mkazi wa Mabibo, maskani yangu ni Kariakoo na Ng'ombe na Kongo.
Wewe kweli ni shabiki wa Azam au umevaa jezi tu leo?
Sana sana. Alafu ukiniuliza maswali yao utachelewa kwa sababu najijua mwenyewe niko vipi yani. Yeah.
Hongera sana kwa ushindi wa leo. Na kitu gani umekiona kwenye timu yako siku ya leo ambacho umeweza kuwawini wekundu wa Msimbazi ambao wana takriban miaka 5 hivi na miezi 9 hujawahi kumfunga huyu jamaa?
Ni confidence kwanza. Nishukuru management na benchi la ufundi awali ya yote kwa sababu walikaa na wachezaji vizuri, waliwafundisha kwamba hao mnaweza kucheza nao kama nyie. Wana wachezaji 11 na nyinyi mna wachezaji 11. Kwa hiyo la msingi kikubwa nilichojivunia sana ni utulivu, walikuwa na utulivu hali ya juu sana timu yangu. Yeah.
Na kwa upande wa wapinzani unadhani kitu gani ambacho kimewaangusha siku ya leo? Tumeona sabu ambazo wamezifanya. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba tumepiga nao story, wanasema kwamba hazikupaswa kuwepo, au kuna baadhi ya wachezaji ambao wamecheza wameanza hawakupaswa kuwepo.
Kwanza swala hilo mimi nalikataa kwa sababu gani? Timu ina wachezaji zaidi 32. Kwa hiyo kila mchezaji unamsajili ni mzuri. Na kilichoangusha sana Simba ni swala la kujiamini. Walijua kabisa moja kwa moja sisi Azam ni watu wetu wa kila siku. Tunawaweza, tunawawini kila idara. Kwa hiyo kivyovyote tutawafunga. Hicho ndio kilichopoteza. Na sisi tukapata confidence ya kuwafunga.
Okay.
Yeah.
Timu lakini mpaka sasa hivi tumeona benchi limekuwa lina mabadiliko. Unadhani timu yako kwenye game ijayo, game ya leo umeshinda na imekuwa ikifanya vizuri kwenye game kama hizi kubwa, cheza na Yanga, cheza na Simba, lakini tumeona mchezo na KMC mlipoteza vitu kama hivyo. Unadhani huu ni mwanzo wa timu yako kuendelea kufanya vizuri ikiwa bado kwenye benchi kuna mabadiliko pale?
Yaani nikwambie tu kwamba huu utakuwa ni mfululizo, mwendelezo. Hatutodharau mechi. Kila mechi tutachukulia finali kwetu. Tutakuwa tunampiga yote atakayetokea mbele yetu. Na sasa hivi benchi la ufundi imejipanga imara kabisa bila kujali tuna benchi, tuna kocha ambaye amekaimu. Kwa hiyo atakayetokea mbele yote sisi tutakuwa naye sambamba. Kwa hiyo akija KMC tena, akija sijui nani nani, wote tutakuwa nao sambamba. Kiukweli tutapata matokeo kila mechi.
Neno kwa mashabiki wenzako Azam.
Waendelee kuisupport Azam. Azam bado iko vizuri, viongozi wako imara na mashabiki kila lipo, asikate tamaa, timu yetu bado ni mzuri na tuna imani tutafanya vizuri.
Asante sana.
Sawa sawa.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.